Kwenye mkutano huu wa leo, majadiliano na maamuzi ambayo tutayachukua yanaenda katika taswira na dhana hii hii ya kwenda sambamba na vitu vyote viwili, kwa maana ya haki na wajibu, ili sekta ya utumishi wa umma iweze kuwajibika ipasavyo na kutekeleza majukumu yake inavyopasikana. Hivyo basi, katika fursa hii adhimu ya leo, ninapenda kutoa wito kwa waajiri wote nchini kuendelea kuhakikisha tunaposimamia management na utawala wa utumishi wa umma nchini, ni lazima kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na kuhakikisha kwamba huduma bora kwa umma zinatolewa tena kwa wakati, kwa sababu swala la utoaji wa huduma zinaweza kweli kupatikana na isiwe kwa wakati. Kwa hiyo nisisitize huduma bora kwa wananchi zitolewe, lakini kwa kuzingatia wakati stahiki, lakini bila upendeleo. Lakini waajiri hao pia wanaposimamia huduma bora zinapatikana kwa wananchi kwa wakati bila upendeleo, wanao wajibu wa kuhakikisha na watumishi wa umma pia wanapatiwa haki na stahiki zao kwa wakati bila upendeleo, kwa kuzingatia sheria na taratibu tulizonazo. Hapa niendelee kuwakumbusha waajiri kuhakikisha wanafanya uhakiki kila siku wa madai mbalimbali ya watumishi wa umma walionayo na kuwakilisha taarifa hizo Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma, ili kila mtumishi anayedai malimbikizo kwa namna moja ama nyingine, na baada ya kuwa yamefanyiwa uhakiki, yaingizwe moja kwa moja kwenye taarifa za watumishi na mishahara, na watumishi hao waendelee kulipa na madeni hayo tuendelee kuyamaliza. Lakini mpaka sasa watumishi 113,753 wamelipwa fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 172.4 ili kuhakikisha malimbikizo yao yanalipwa na serikali, na hivyo kuwafanya watumishi hao waendelee kuwa na ari katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku.